Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine ambayo imependeza machoni pa Mungu. Tutakwenda tujifunze maneno matakatifu ya Mungu. Somo linasema kuzaliwa kwa Yesu ni faida kubwa kwa maisha ya mwanadamu. Kuzaliwa kwake Yesu kunatupa faida sisi tulio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya pili. Injili ya Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza utasoma mpaka wa 5. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu pia pamoja naye, akakusanya wakuu wa makuhani wote na kwa waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyo andikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragha, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo haya ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yesu anafuatiliwa kupitia nini? Kupitia nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mamajusi kwa lugha ya kileo wanaitwa wafuatilia nyota au wasoma nyota. Mamajusi kwa lugha ya sasa wanaitwa wasoma nyota. Kwenye kipindi kama hiki cha kuelekea kwenda kuadhimisha sikukuu ya Christmas, kabla hatujaifikia siku yenyewe, kwa mtu anayejua mambo ya rohoni na anayefahamu kuzaliwa kwa Yesu kulivyo na vita, mtu huyo huomba ukombozi wa nyota kwa ajili ya maisha yake. Yaani ndio muda na ndio wakati wa kuiombea nyota yako. Wanapoitafuta wachawi wasione, wanapoitafuta watu wenye hila wasione, maana wakiona wamekuona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakikuona wewe wamekumaliza. Unaona, akili ya Herode ilikuwa ni kumwangamiza Yesu, katuma mmajusi. Na ashukuriwe Mungu, kuzaliwa kwa Yesu lilikuwa ni kusudi la nani? La Mungu. Lakini ilikuwa ni kusudi la mwanadamu tu wa kawaida. Angekuwa ni mwanadamu tu wa kawaida, Yesu alikuwa anaondoka siku ile. Herode anatuma watu kumfuatilia Yesu, si kwa sababu eti na yeye amebarikiwa kwa ujio, kwa kuzaliwa kwa Yesu, naye aende akamlaki. Never. Anafuatilia ili aende akamuue, ili aende akamwangamize. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ni nini kilichowaongoza wale mamajusi mpaka kufika mahali ambapo Yesu alizaliwa. Ni nini kiliwaongoza? Ni nyota. Kuna watu wanafuatilia nyota yako. Kuna watu wana muda mrefu wameshikilia nyota yako, wanafuatilia nyota yako. Watu wa namna hii Hakunaga maombi tunaombaga tofauti na haya, wapigwe wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, ukiwa na huruma na adui yako lazima utalia. Jiandae kulia. Adui yako akifurahi, yule anayekunenea, yule anayekutakia mabaya, yule anayetafuta nyota yako, akiipata na furahi, akifurahi lazima wewe ulie. Sasa kubali mawili, afe uchukue nyota yako, apone uendelee kulia. Maana kilichotokea ukisoma maandiko, Yesu walipofika wale mamajusi pale, Mungu aliongea nao usiku ule kwa njia ya ndoto, akaambia msimrudie Herode tena, maana makusudi yake ni kuua mtoto, rudini kwa njia nyingine. Walipoondoka amerudi kwa njia nyingine, kilichotokea usiku ule, Mungu akaongea na Yusufu akaambia mbebe mtoto na mama yake, kimbilia Misri. Unaona Yesu aliwahi kuishi Misri. Ondoka nenda Misri. Kwa nini Mungu anamtoa pale?
Safari ya imani
Anaona akikaa pale nyota yake itaendelea kuwasumbua hawa jamaa. Herode ataendelea kupata shida kwa sababu ya matokeo ya nyota ya nani? Ya Yesu Kristo.
salama, lakini
Yesu anaondolewa anapelekwa Misri. Walipoenda Misri wamekaa kidogo, baadaye taarifa ikatoka tena. Mungu anampa taarifa nani? Yusufu anamwambia, rudini sasa, maana wale waliotaka kuiangamiza roho ya mtoto wamekufa wao. Maana yake wasingekufa lazima angekaa kule kule Misri, wangekuwa ndio walishahama pale. Lakini sasa ili arudi kule alikozaliwa, ili mlazimu nani? Herode na wengine wafe walioitafuta roho ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Chagua mawili kwenye huu mwezi wa 12. Chagua mawili, mojawapo. Adui yako aishi na amani akiwa na nyota yako, au apigwe afe kama Herode uishi na nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mawili haya, chagua mojawapo.
mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike
Wapigwe ili maisha yako yafanikiwe.
niwe
Kuna watu wameshikilia mahali nyota yako, ili uweze kutoka kwenye ile eneo, ili uweze kujinasua kwenye ile mitego, lazima ukubali mambo mawili, uchague kati yao hayo mawili limojawapo.
yeni kuja lako tembea kwa neno lako.
Wapigwe, waachie nyota yako, wabaki na kicheko, uendelee kulia. Maana kuna mabadilishano. Adui yako akifurahi, tegemea utalia; akilia, tegemea utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Itoshe, kuna watu wengine wao husherekea sikukuu hii kama tu imekuwa ni tukio la kawaida tu la kihistoria ya kawaida. Christmas wanasherekea tu. Usisherekee Christmas kwa mazoea. Christmas huwa ina kitu, ukiacha ikapita hivi hakuna kitu ulichoomba kwa Mungu.
Ya
Ukashangaa unabaki kopo hivyo hivyo, unabaki kwa mzururaji hivyo hivyo.
kwa imani
Kuna watu wameteseka kwenye hii dunia.
sinishinde nisaidie
Mtu anazunguka anafanya kazi za kila namna, lakini haoni kufanikiwa.
majaribu
Anaona ni hali ya kawaida tu ambaye anaweza kapitia mtu yoyote, na kasharidhika na maneno yale na sauti ile. Kuna gana sikia sauti ndani yake, ni hali ya kawaida tu, ni changamoto ya maisha ambayo kila mtu anapitia. Shetani mjanja sana, ni msomi kuliko wasomi. Kakupiga kakunyang'anya vitu vyako, alafu anakutia moyo, anakutia moyo. Ni hali ya kawaida ambayo anapitia hata mmoja. Kwa hiyo usijali, usijali. Unazunguka, unabadilisha mikoa, unaenda wilaya hii, unaenda wilaya ile, mambo ni magumu, mambo yamekataa, hali ni ngumu. Yeye anafurahi, yeye anashangilia. Kulia kwako ni kicheko kwake. Ni mwezi wa kukasirika, ni mwezi wa kudai kilichokamatwa, kilichoshikiliwa, aliyekalia nafasi yako katika ulimwengu wa roho, aachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Asipohama kwenye nafasi yako huyo, hakika utalia sana. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kuhamisha watesi kwenye nafasi.